Wengine wanaweza kuja kupatia tu wasia tu, hawawezi kupatia pesa, wanakuja na kupatia tu wasia, wanaenda. Ya. Wengine wanakuja tu wakwambia bana, ukifanya hivi na hivi na hivi, usiwe kama wale wakoma waliopona wanaenda alafu wanasahau, na mmoja anarudi anatoa shukrani. Wengine wanaenda wanaona kwamba ilikuwa ni haki yao kuponywa. Mpenda sana Wasilwa, nimebebana naye miaka mingi kwenye tasnia hii ya wanahabari. Rafiki mzuri, ni sio kwa maneno tu, hata kwa vitendo. Mtu ambaye sio tu kwa maneno hadi kwa vitendo. Atakuonyesha fursa, akwambie piga hodi hapa, ingia. Atakufahamisha kwamba pale kaka, ya, kuna watu na watu, kuna watu. Ya, kuna watu by the way. Na kuna watu na vile vile Nyota Ndogo akasema kwamba vile vile kuna watu na viatu. Sijui wale wa viatu, itabidi siku moja nimtafute Nyota Ndogo anieleze vizuri. Lakini kuna watu wenye utu. Na matendo ya mtu yanajidhihirisha katika maneno ya mtu yanajidhihirisha kwenye matendo. Utamuona mtu kwenye maneno kupitia matendo. Hapo ni utamjua mtu vizuri. Sasa asubuhi ya leo kwenye Chemsha Bongo naangalia swala hili la Colonel Harland Sanders, mwanzilishi ama mwasisi wa migahawa ya KFC duniani. Huyu ni mwasisi wa KFC duniani. Chemsha Bongo ndio hiyo imeanza rasmi. Akiwa na miaka 5 alifiwa na baba yake. Akiwa tu na miaka 5 peke yake, msikilizaji, alifiwa na baba yake. Akiwa na miaka 16 aliamua kuacha shule. Sasa shule, ada ya shule haipo. Baba amefiwa na baba yake. 16 years anaamua kuacha shule. Akiwa na miaka 17 alikuwa amepoteza ajira 4. Amefutwa hapa, amefukuzwa kazi hapa, amefukuzwa kazi pale, amefukuzwa kazi pale. Amefukuzwa kazi pale. Anapitia madhila. Mtu roho safi, lakini ndani yake anapitia madhila. Mtu mwenye afichi mambo wazi ili watu waweze kuinuka na kukupiga kwenye hatua zingine. Lakini alifukuzwa kazi. 17 years, anafukuzwa kazi. Najua hupenda kusoma vitabu sana na kufuatilia watu sana. Imenisaidia sana kuweza kuelewa kwamba hii vitu vya dunia ni vanity. Vitu vya dunia hii. Mimi husema hata nikikosa hata urithi wangu ambao inafaa nipate, mimi hainiumi kichwa. Kwa sababu gani? Bwana ananiita. Lakini kwenye safari yangu ya maisha kuweza kuimpact watu ili waondoke katika usingizi wa na elewa. Ninapo yeah. Kwa sababu sina uchoyo wa wasia, na hicho ndio kimenisaidia sana kuweza kuishi kwenye industry hii ya wanahabari kwa miaka mingi sana. Imenisaidia. Na imenikutanisha na watu tofauti ambao vile vile wanakuwa na ile moyo. Show me, I'll tell you who you are. Nionyeshe tu rafiki yako mmoja, wawili. Nionyeshe unafanya double ya mama yako. Mama yako alikuwa mtu ambaye mtu wa kujituma. Wewe mimi nitajua wewe ni mtu aina gani. Mama yako alikuwa ni mtu ambaye mahesabu za kupiga 2 5 6 zinakuwa ni shida. Wewe ujue unarithi pale hivi. Ukiwa wewe ni mwanaume na watoto wako wanakuona ukiwa unalewa chakari. Kwa boma yako unaweza kunywa chupa moja ya one for the road, lakini pale watakunywa kreti 20. Tembea chakari wakitembea barabarani. Wengine hata wakijisusulia kwenye nguo zao. Umeiga kutoka kwako. Tabia inaambukizwa. Mpe za maembe, dodo, mpera. Sasa huyu akiwa kuwa amepoteza ajira 4. Maisha magumu sana ambayo alikuwa anapitia. Akiwa kuna Problems. Kwanza nikajipange kwanza nione kwamba mwangaza uweze kukaa vizuri. Walianza nayo nayo. And people get into things in a different ways. Kwingine anasema kwamba haya hapana, nikiingia ni lazima ni mahesabu yangu haitaingiana, lazima nifanye hivi. Kuna wengine wanasema bwana, ili kuweza the moment akiwa na 18 years aliamua ai, enough is enough. Kuna watu walikimbia kwao wakiongea kwa sababu kwa chakula hakuna kwao, wakaamua kuolewa. Kwamba ai, yeah. Kuna sasa yeye akiwa na 18 years aliamua kuoa. Na kuna watu ambao wengine juu wakasahau familia zao completely. They did not even think twice. Kwa sababu nafikiria bana, sasa aliamua kuoa. Akiwa na 19 years alifanikiwa kuwa baba. Mbio. Mbio. Just he is now a father. Akiwa na miaka 20 mke aliamua kuondoka na mtoto. My problems, that's why I'm saying that my problems. Yeah. Huku hivi baba yake anaponya kidonda cha kuacha shule, anaponya kidonda cha kupoteza ajira mara 4, anajipata ameoa, ati anafikiria ameingia kwenye comfort zone. Akiwa na 19 years anafanikiwa kuwa baba. Alafu anachomoka na mtoto. Oh, I love my mother. She introduced me how to read books, to go into libraries and to do research. Wakati mwingine anakuja na gazeti, imetoka kuchakarika kule, ananunua magazeti pale ya Nations na Taifa Leo, ambaye kwa sababu uelewa ni kitu cha maana sana. Na ambaye soma maandiko, soma Biblia vizuri, pick a character there ambaye inaweza kusaidia, you live that character in your life. You better lose everything but you have that character in mind. And I love Joseph in the Bible. I have been reading that particular character for many years. He is my role model. He is my role model, by the way. A man who lived na akafanya mapenzi ya Mungu. Sasa wanamtoroka. Hii ni kuachwa. Ukiachwa achika. Katika jaribio la kumpata mwanawe. Hiyo the club aka so nipatie hata mtoto basi wewe ukatembee. He was not, no, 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 I'm not giving you a child. So back home. Hakuna amejipata chini ya mgodi kabisa. Aka I'm just warning ladies. He's a dangerous man. The where you've come from. Be proud of your scars. Usio unajihurumia, unaanza kutoa makamasi na machozi ukilia kama acha nisi, don't go there, Cantona. Stick to the line. Stick to your lane. Don't go there. I have obeyed. Stick to CHEMSHA BONGO. Don't go there. I have obeyed. The inner man ameniona. Ameniambia don't stick to the topic. Don't go there. Nimekuwa warned na mtu wa ndani. Na 22 alikuwa really katika lakini alishindwa na baadaye akafukuzwa. Yaani jina lake lingine angeitwa wa kufukuzwa. Hey.
Pia. What kind of a man is this? What kind of a man is this? What kind of life can be? Yeah? Na mwosha vyombo wa mgawa mdogo. Have you seen that people say that you are just here, you are like housekeeper? Yeah, and people now, by the way, they go to study how to keep housekeeping. So you are employed maybe in a hotel in London, but you are washing dishes and you are doing here and there. Unaingia kwa guest house, unapanga, inakaa vizuri, towel iko vizuri, walio imetumika unatoa. You are doing housekeeping. What's your profession? When an old man asking you, my son, and maybe you are going, unaenda kwa wakwe, umekutana na mtu na doto wa mtu, sasa anakupeleka nyumbani, and my son, what do you do for a living? That question is very, hiyo question itakufungulia milango. I was saying in the morning, and a closed mouth is a closed door. A closed destiny. A closed mouth is a closed destiny. My son, what do you do for a living? Na una sauti nyingine nzuri sana. My son, what do you do for a living? I'm a housekeeper. Housekeeper. Hatimaye mwosha vyombo wa mgawa mdogo. Yaani akazunguka. Kuna wakati mtu anaweza zunguka hadi kiatu kinamwambia nimechoka, unanisumbua bure. That's why I always say every now and then I love shoes. One of the things that I love, and I love rubbers, I love shoes, and it has been in my part of life so many years. I love jeans for many years. Why? Hata afadhali niwe na viatu nimejaa. Na yani nikiwa na uwezo naweza nunua dunia mzima sneakers na viatu kwa sababu I know what the meaning of a shoe is. When you just walk and the shoe can introduce you who you are. A shoe for men. Watu wataka kuona umenawa uso, wataangalia tu viatu yako na wanatoa statement. So as much as God has blessed me, huwa naangalia sana nimevaa viatu zangu ziko wapi. Hata nikiingia kama na kijijini, kuna zenye za kijijini zimejaa za mjini. Mungu akinisaidia niingie Ulaya. There's something that you love. I love cars. Yani even in my mind ukibomoa unapata parking ya gari ziko ndani. That's who I am. I don't know about you. There are things that can make you, and you are here on earth. You drive here on earth. In heaven you just walk on that gold, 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 gold roads. We have to sell gold here, but in the right way. Katika mgahawa. So peliwa huyo anafukuzwa makazi, vitu vilikuwa vinakataa, vinakataa. Go for go. They put it on every now in my life. Nimekuwa nikiweka hiyo message usiku na mchana kwenye maisha yangu, nimekuwa nikinenea hiyo message kila wakati, na hiyo message imekuwa ikinisaidia sana. Message hiyo imekuwa ikinisaidia sana. Yeah. Kuna message ambayo kila wakati nikiiweka tu hivi imekuwa ikinisaidia sana. Message ambayo kila wakati nikiizungumza kila wakati inanipatia nafasi sana. It's like a recipe to me. There is a message ambayo kila wakati mimi ninapenda sana hata like kama kuisema sema kila wakati. Yeah. A message that imenibeba miaka mingi sana. Yeah. A message that sometimes when I just go back to that particular message. A message that has information about how things are. A progressive person. A progressive person. Any progressive person. Live there. Live in the present, but he doesn't accommodate. And Wait. He is progressive and goes for it. A progressive person. Live, but he does not live there. Live in the present, but he does not accommodate. And goes for it. It is a message that has driven my life all through. To be proactive, to be aggressive, to go. No, does not live there. Live in the present, but it does not accommodate. So, mark of about the future. You are a proactive and goes for it. You look on the right information, you partner with the right people, you listen to people, they become your circles. And these people, you don't despise them when you are leaving them, because you might need them at some point. And the moment you want them and you, hiyo daraja ulichoma ukaunguza, ukaota moto, they will not be there for you, because they will remember what you did. Sasa yake mafo kutoka za Kimarekani ni sawia na sema kwamba ana pesa za Kitanzania ni 262,500, 262,500 kwa pesa za Kitanzania. Pesa za Kenya haraka haraka unapiga na dola. Dola saizi iko na ngapi? Pesa ya haraka haraka piga na dola pesa za Kenya in shillings, Kenya shilling, unapata unapiga na dola dai Kenya shilling, unapata sahi Kenya shilling inaenda na shilingi ngapi? Hesabu za haraka haraka unapata dola za Kimarekani ni hiyo 105, unapata kwamba ni shilingi 13,000 hivi, 442 na senti 10. Pesa kidogo sana kwa mazingira ya sasa. Sababu lakini wakati huo hiyo pesa ilikuwa ni mingi sana. Tanzania ni 262,500, 262,500. Kenya ni 13,000 na ushei. Yeah. 13,442. Ndio maana nasema na ushei. Alidhani serikali imemuona kama hajiwezi kabisa. Yeah. Yaani hey, aliona serikali kama inamuona hajiwezi. Sasa suicide zikaanza kukuja kwa akili yake. Hakuna thamani ya kuishi tena na kwamba ameshashindwa sana na maisha. Spirit ya kujua ikawa inamuingia ingia kwa sababu anaona hey, serikali tena inaninyanyasa. Yeah. Kuna mtu amepitia vitu, nakwambia man, take pride of your scars. Usijione hivyo ukajihurumia, ukaanza kuona kama nini nini. Kuna vitu vingine unaweza pitia vinakupatia lesson ya kujua kuishi. Tena kuishi na watu. Hilo. Yaani mtu anapaka anataka kujua lakini bado hata kujua hatoboi. Hujaona mtu anakunywa sumu na akufi. Wanapelekwa hospitali, wanamwaga mwagia, wanawasha tumbo yake anarudi. Na kuna wengine hata sumu iko huo sumu huwa imefika kwa tumbo. Kwa koo tu mtu ameenda. Mimi nimewahi shuhudia mtu akiwa ameambiwa na mke wake usichinje kuku, hiyo kuku ni ya chama. Akachinja kuku. Kuku ya chama. Yeah. Kuku ya chama, wakamwambia hey, usichinje kuku, hiyo kuku ni ya chama. Akachinja kuku ya chama na mke wake alikuwa ameenda chama by the way. Watu walimbeba wakimpeleka kwenye mochari, walikula ile hiyo kuku yenye yeye anaanza amechinja kuku akapika na akaanza kula na miguu. Na anakula haraka haraka ikakwama kwa koo. Hewa ikakosekana, oxygen. That's how the guy life yake iliisha. Waliokuja kula hata kwanza na paja jamani. Hata kujua hakufanikiwa. Na kuandika matarajio yake, resolutions. Kuna wakati ambapo unakaa chini. Mimi vitu vingi ambavyo navifanya wakati mwingine haijakuja leo. Ni maono ya miaka mingi sana. Nimekaa wengine na epa. Mimi wakati mwingine nilikuwa nasema mimi nitakuwa tu wa kwenda huduma katika maeneo ya missionary, kuwa missionary, kwenda na kurudi na kufanya kazi yangu.
Lakini weka nadhiri wakati kabla ya Mungu kunibariki kuwa mwanajeshi, nitakuwa mwanajeshi ambaye anakutumikia. Nikiwa mwalimu, mwalimu ambaye anahubiri neno lako, na nikiwa mwanahabari nitakuwa mwanahabari ambaye hata sahau kusema Mungu yupo. And kwa hizo zingine zote sikuweza kufanya hiyo taaluma. Lakini wakati ya taaluma ya wanahabari, I have stand na kusema kwamba Mungu yuko. So nikawa nafanya kazi, sema mimi nitakuwa naenda tu missionary, yeah, nabeba wa huduma, naenda na wao, tunafanya crusade mahala. Wakati mwingine tumekomboa hata na vyombo, maeneo ambayo tumeenda crusade, tunapata kanisa lina vyombo, tunakomboa vyombo, tunafanyia crusade, na nilikuwa nalipa mwenyewe. Nimebeba waimbaji kutoka katika jiji la Nairobi kuelekea. I've been doing that wakati ambapo niko kwa position ya kufanya. Sasa ikawa siku moja nikawa naepa sana mambo ya kusema kwamba very active in the ministry. But Mungu ni nani? Amekuwa akinitafuta huko na kunipatia lessons zingine na kuniponda ponda, hata najipata offers za kusoma theology unapata scholarship na kosa kuattend hizo darasa. Yeah. Yeah. Sami Kosgei anaelewa wakati ambapo alipata offer ya kusomea degree pale ICM, African Theological Seminary Kitale. Tulipatia offer wote. And then I was like, I'm not going for this. Me too, I'm contented with being a journalist. God anaweza kutafuta hata kule kwenye maandaki na akuambie na akupeleke na hata akuprovide hiyo school fees ambao who is God? Atakupa, atakutafuta hata utoroke. Sasa wakati mwingine unaandika resolution zako unaweka chini. Yeah? I've been good in writing those kind of visions ambayo Mungu ananipatia na naziweka chini. Zingine nazitik zimefanyika, zingine bado the work in the process, zingine Mungu ananionyesha picha, anambia bwana tulia kwanza, enda na hii barabara. That's how I've been waiting on God, listening to the voice of God. Kwa sababu haiwezi nipatia stress, it's not my duty. It's his duty. Sasa huyu alikaa chini akafanya resolution zake, akaandika vitu. Hakukufa. Ila aliona ayaandike yale yaliyomkamilisha tayari. Akaanza na vitu ambavyo vinamkamilisha. Akagundua kuna mambo mengi hakuyafanya bado. Yeah. Kuna mtu hujafanya. Sasa wewe una concentrate kwa vitu ambavyo vingine namna hivi vinakupatia. Kuna vitu hujafanya. Concentrate on the things that you've not done. Akagundua ambalo anaweza kulifanya vizuri zaidi kuliko mtu yeyote yule anayemfahamu dunia hii. Vile ambavyo alianzia vitu ambavyo ameweza kuvifanya, ambavyo vingine vimemkasirisha, akakuja akapata kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo hakuwa amefanya. Ndio maana alikuwa na tick. Be original, be yourself. Go. Akajua lipo jambo moja ambalo anaweza kulifanya vizuri sana kuliko mtu yote hii dunia, na ilikuwa ni namna ya kupika. Hey! Akagundua niko na kipawa ya kupika, naweza pika kushinda haya ya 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 ya. Hey! Za Kimarekani kutoka kwenye hundi lake la pensheni ile mafao na kununua kuku. Akanunua kuku. Akanunua kuku. Aka viungo anuai, akapata mchanganyiko wa aina yake unaovutia. Kuku wa KFC. Ninajua kuku wa KFC uko na watu wanalamba lamba vidole. KFC. Je, KFC uone. Kuku wake akachanganya changanya na vitu pale, akaamua kupita mlango kwa mlango, akiwa anauza tu kwa majirani zake huko kule maeneo ya Kentucky. Yeah. Anatembea akiuza kuku kwa milango za watu. Mchanganyiko ya mgawa watu unaoitwa Kentucky Fried Chicken KFC. Ulio hatimaye na akafungua migahawa mingi ya KFC nchini Marekani. Mchanganyiko zidi kupewa wigo lake wa kibiashara. Huyu si mwingine ni Colonel Harland Sanders, naye mzungumzia msikilizaji, mwanzilishi au kipenzi KFC duniani. Licha Kujinyonga. Mwaka wa 80 akiwa na umri wa miaka 90 alikuwa katika orodha ya mabilionea wakubwa nchini Marekani. Kwa sababu kote duniani katika nchi 123. Kumbuka fulani kwa fulani kwa pale Kampala, tukaingia KFC tukakula pale kuku wa KFC ka Kampala. It is all this kind of thing that I'm talking today. Na ni mgahawa wa pili mkubwa ulioenea zaidi duniani baada ya migahawa ya McDonald. Migahawa ya KFC ulifanya mauzo ya dola bilioni 23. Sawa na ni pesa nyingi hizo. Piga mahesabu. Matrilioni ya pesa. Kumbuka muasisi alikuwa fukara. Mtu fukara. Akajaribu kujiua. This is the guy I'm talking today. Lakini jaribu tena. Akajaribu katika umri wa uzee na hatimaye Mungu akamfanikisha. Akawa bilionea mkubwa sana nchini Marekani. Je, kwenye level gani ya maisha? In fourth floor room 3, fourth floor room 2, sixth floor room 5. Hapa ni kujiua tu. Where are you? In second floor room 7 or in the second floor room 0? Are you in the first floor? Where are you? Where are you? Nini? Sixth floor room 5. Hapo anafikiria sasa ni kujimaliza. Je, ulitamani kusoma lakini ukashindwa kwa kukosa ada? Umesoma lakini umekosa ajira? Miaka inapita na unaona wenzio wanaajiriwa, wewe uko tu nyumbani. Which floor are you? Which room are you? Je, biashara lakini kila wakati unapata hasara tu. Which floor are you? Which room are you? Because which room are you? This one was in room floor 6, room 5. Unahisi Mungu, usikate tamaa. Mungu haja kuacha. Jipange tena na uanze upya. Haujakawia bado. Kitu kubwa ni mtazamo. The mindset that I always speak about, your attitude. Yeah? It will determine your altitude. Your altitude. The mindset. How that you can think. The altitude where you'll go. Usikate tamaa. Haijalishi mambo ni magumu kiasi kipi. Una kila kitu cha kufanya ufanikiwe. Amua kubadili mtazamo ili kubadilisha stori yako ya maisha. Inawezekana. Kutoka kwangu na kwa idhaa hii, anza tena. It is possible. Na hiyo ndio Chemsha Bongo ya siku ya leo.